Tunaweza kusema kwamba mke wa MWIJAKU Alicious ni miongoni mwa wanawake wachache sana ambao wana uvumilivu na wanaweza kuhimili mambo mazito, kwa sababu kwa kile ambacho kimetokea jana, BABA LEVO akivujisha screenshot ya video chafu ya MWIJAKU inayomuonyesha akiwa na moja ya warembo ambao walikutana nao kipindi wamekwenda nadhani Uturuki ama Dubai. Watu walifikiri ama ungeweza kufikiria kwamba pengine nyumbani pasingekalika, lakini alichokifanya Alicious leo hii, kaenda kwenye peji yake ya Instagram na kuposti picha ya mumewe MWIJAKU, alafu ameandika hashtag focus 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 MWIJAKU. Maana yake ni nini? Kwamba hapa anamwambia MWIJAKU haya mambo yasikutoe kwenye reli, focus na kufanya mambo yako, maisha yaendelee. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuwa na ujasiri ama vifua kama hivi vya kuweza kuhimili mambo kama haya. Kwenye comments hapa watu wengi wamekuja, nimeona wameandika safi sana, mjali mumeo, usisikilize mihemuko ya mitandao, sisi wadogo tunajifunza toka kwenu. Mwingine ameandika chukua maua yako mamangu, siku moja aliniambia hivi, unajua kwa nini mwanamke wakati wa kujifungua huwa anakuwa bila nguo na wala hawezi kujali hilo hata mbele za watu? Ni kwa sababu kakubali kudhalilika, kakubali kubeba aibu ya mwingine. Huyo ndo mwanamke. Mwingine ameandika MWIJAKU huyu mwanamke akikuacha taarifa zitatufikia ukiwa Muhimbili. Shabiki mwingine kaandika kwamba ndoa ina siri kali, ukiijua hata haikusumbui. Dada akashapitia. Wanawake kama hawa ni wachache sana, nikipata kama huyu nitashukuru sana. Mwingine kaandika we e Mungu niamini mimi, nataka nije kuwa na mwanamke bora kama huyu, nikipata sitakaa ni msaliti hata siku moja. Mwingine ameandika amen shem, unajielewa sana, achana na lile punga halijitambui, silitaji unalijua. So haya ndo maoni ama comments za watu ambao wamepita kwenye hii posti ya mke wa MWIJAKU. Na jana MWIJAKU aliandika kwenye peji yake ya Instagram kama anaogopa kurudi nyumbani kutokana na upuuzi wa BABA LEVO. Alishare tu picha nadhani ilikuwa maeneo fulani hivi na kina Feza Case, na kwenye caption akaandika kwamba imagine arriving home late and being scared to enter your own house because of one poor person from social media, stupid. So anachokimaanisha ni kwamba fikiria ama just to imagine unarudi nyumbani kwa kuchelewa, halafu unaogopa kuingia kwenye nyumba yako mwenyewe sababu tu ya upuuzi wa mtu mmoja masikini huku mtandaoni. So hapa nafikiri alikuwa anamaanisha kile ambacho BABA LEVO alikifanya, kwa hiyo kinamfanya aogope kurudi nyumbani. Lakini ndio hivyo, mkewe inaonekana wameshazungumza huku amemaliza, na huku sasa amekuja kuprove kwamba we are okay, hatujatetereka, hakuna shida yoyote ambayo imetokea, kwa sababu jana BABA LEVO pia alienda live kwenye page yake ya Instagram akawa anasema kwamba mtu unafanya upumbavu, inawezekana pengine wewe unaona sawa, lakini vipi watu wako wa karibu wataipokeaje? So nafikiri lengo lake kubwa lilikuwa ni mke wa MWIJAKU kwamba aumie, mambo yaharibike au vipi? Kwa sababu hata leo pia MWIJAKU kila akifanya promotion ya ile kampuni ambayo wamekuwa wakigombania, BABA LEVO anakuja kuharibu huko kampuni ambayo inauza nyumba huko Kigamboni. So BABA LEVO amekuwa MWIJAKU akipost tangazo, yeye anakuja kwenye page yake pia anaharibu, hao ni matapeli, msinunue na mambo kama hayo. So Alicious naweza kukiri kwamba ni miongoni mwa wanawake wachache sana ambao kwenye hii dunia ama hii sayari wamebakia wenye uwezo wa kuwa na vifua vya kuvumilia mambo kama haya. Niambie wewe mtoto wa kike, kweli ungeweza kama wewe sasa hivi vaa viatu ndo mke wa MWIJAKU, ungeweza kuvumilia kile ambacho BABA LEVO amekishare jana, like ukaona ni okay tu, ni sawa, na mumeo ukamsamehe, maisha yakaendelea? Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.